Kuja.
Ndiyo, nimekuja kwa ajili yako.
Mbona huna furaha?
Mke wangu ametiribua, amenivuruga akili, na ndio maana nikasema nije kwa mpenzi wangu wa uhakika mwenye kunipa furaha zangu zote.
Usijali kipenzi changu, mimi ni wako na hapa nyumbani kwako.
Asante.
Karibu.
Tulia basi babu, au sio?
Twende kazi.
Kibingo, au sio?
Chezeshe basi.
Tulia babu, tena kibingo babu. Okay, tuanze, hataki ugaigai, au sio?
Uhakika.
Haya, tunaongea hiyo moja. Hiyo twende hiyo ya pili. Hiyo tena ya tatu, hiyo twende ongea.
Bichwa eka.
Ongea.
Mwenge.
Ongea.
Bichwa. Mwenge hii hapo mmekuwa.
Ah, tulia. Tulia.
Tulia.
Mchezo kwanza bwana kanizulumu, itakuwaje?
Tulia. Msubiri.
Itakuwaje?
Babu, umeliwa, babu, umeliwa. Umeliwa.
Mchezo kwanza bwana wewe kanizulumu.
Umeliwa babu. Inakuwaje?
Umeliwa mwanangu.
Wewe vipi? Unakuwaje?
Kamari mwanangu umeliwa.
Hebu tumsalieni Mtume kwanza.
Mwanangu kamari haendi hivyo. Mchezo kwanza umenidhulumu bwana, umedhulumu wapi ushaliwa
Oh, asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
wewe vipi babu?
Kutokana tunajua kile kinachoendelea. Kitu gani ambacho kinawasumbua?
Babu ameliwa.
Wewe acha kunipa pesa zangu.
Huyu ameliwa.
Je, hamjui tuko katika mwezi gani sasa hivi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika ya pombe, yani hakika ya ulevi, kamari, kuabudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu, rijisu min amali shaitani fajitanibuhu la'allakum tuflihun. Jiepusheni na mambo hayo ili muweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli ustazi.
Sasa mko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena mwanza kucheza kamari, mwagombana kuhusu masuala hayo kweli? Hebu ogopeni Mwenyezi Mungu. Alafu kuna yule mshairi mmoja anasema, chukueni maneno haya ya hekima. Labda inawezekana sipendezi katika macho yenu, lakini haya maneno basi yafanyeni kazi. Anasema la dara lilmar'i ba'da mautin yaskunuha illa allati kana kabla almauti yabniha fa in banaha bikhairi taba maskanuha wa in banaha bisharrin khaba baniha. Anasema yule mshairi, hakuna nyumba atakayokwenda kuishi mtu isipokuwa ile ambayo aliyoiandaa kabla ya umauti wake, kabla ya kuondoka katika ulimwengu huu. Fa in banaha bikhairi, ikiwa nyumba hiyo ameiandaa kwa matendo yalikuwa ya kheri, twaba maskanuha, yamekuwa mazuri makazi yake. Wa in banaha bisharri, ikiwa ameiandaa kwa matendo ya shari, khaba baniha, basi ameruka patupu kutokana na jengo lake au maandalizi yake ya nyumba yake. Sasa tunahusiana, hakuna atakayeishi katika dunia hii milele.
Ndio ustazi unasema yani ya kweli. Naambia miao.
Kwa hiyo haya mnayoyafanya walishafanya watu toka enzi hizo.
Emergency call hizo ustazi.
Sasa kila mmoja atabeba mzigo wake. I'mal ma shi'ta kama tudini tudanu, fanya utakavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Mtaamua nyinyi wenyewe hapo. Mshawapa mawaidha kuzika au kusafirisha. Kila mmoja atabeba mzigo wake. Fadha, salamu alaikum ala man ittaba alhuda.
Umemsikia ustaz? Au nitakusemaje?
Nimesikia maneno
Huyu kaliwa kwaje babu? Sio umeliwa
mimi nimepata ustazi, naenda msikitini twenzetu msikitini.
Ushalewa. Bwana wewe nenda, wewe nenda zako bwana.
Imefika wiki hii tangu alipoondoka babako, sijamuona, sijamsikia hata sauti. Isitoshe, mahitaji hapa nyumbani mwanangu yananipiga chenga. Tunafika kulala na njaa, tukakaa na njaa. Baya zaidi, mdogo wako huyo ana homa toka juzi, ni kumpiga majani na mafusho. Siku hizi yale hayatakiwi, mtu akashikwa na homa umpeleke hospitali. Sasa ndo huyo hapo kalala, nishamtia mafusho na mimi ndani sina senti 5. Hapa kufunga tunafunga mara mbili, usiku ndo tumefunga na mchana ndo kawaida ya funga. Maana sikijui cha kufutari, sijui daku, sijui chochote mwanangu. Huo ndo mtihani wangu.
Hakika huu ni mtihani mzito sana mama, Na mimi naamini kwenye kila mtihani au kwenye kila gumu, basi Mwenyezi Mungu kaweka wepesi wake, na ndio maana kila maradhi ambayo yapo katika ulimwengu yana dawa na tiba yake. Mimi naamini ipo siku baba atarudi katika hali yake ya kawaida. Matendo yake yanachukiza, yanatia aibu. Nashindwa kusimama mbele za watu mimi. Nakosa thamani mbele za watu. Nitawaeleza nini watu? Nitawaelimisha nini watu? Nashindwa. Yaani yule mzee, mwanzo nilikuwa naamini kwamba ukiwa mzee unakuwa na hekima na busara, lakini kwake ni tofauti kabisa.
Ndio, lakini hivyo unavyohisi wewe sivyo. Wengine wazee, wengine tori, hatuna lolote.
Mama, mimi niseme kwamba hili nimelipokea na nitajaribu kukaa na mke wangu tuone tuna solve vipi hapa, kwa sababu sasa hivi hapa ndo hakuna msaada. Lazima nisimame mimi kama baba, lazima nisimame mimi kama mtetezi wa familia hii. Hakuna mwingine zaidi yangu. Inauma, inatia uchungu, inasononesha. Yaani mtu unaacha familia yako, unailaza familia yako na njaa, unakwenda kuhangaika huko. Hata sijui yuko wapi jamani mzee huyu. Na usikute pengine huko amekwenda kufanya maovu. Yaani mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanatubia, yeye ndo kwanza kwanza hata akili hana jamani. Astaghfirullah, Mungu anisamehe.
Ndio hivyo hivyo.
Basi mama, hapa na visenti kidogo, na naamini hii inaweza kutosha kwa siku hizi hapo mbili tatu. Utampeleka Zulfa hospitali, lakini pia pesa ambayo imebaki utafanya mahitaji hapa nyumbani. Najua haitoshi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Haya mwanangu wewe, Mwenyezi Mungu akujalie kipato kilichojuu akuteremshie chini mwanangu, ukione kilicho chini pia Mwenyezi Mungu ajalie ukione nacho mwanangu. Na tena sio mie tu, kila anoziki ya maisha yapaswa umsaidie.
Amin.
Nenda mwanangu, lakini hali ndo uijue iliyo hapa inomenelea mama yako, hali ndo kama hiyo, na mdogo wako huyo. Ikawa ngumu mwanangu maisha, hata unaweza ukatuchukua tuko wawili tusie hapa, kuliko kuhangaika na mikoba kule mkoba huku kikapu.
Basi sawa, inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi na kila kitu kitakuwa sawa.
Haya.
Mke wangu samahani, nahitaji kuongea na wewe. Nimekwenda nyumbani, lakini niliyokuta yanaumiza na kusikitisha. Ni wiki sasa baba ameondoka nyumbani na ameacha familia inateseka, inalala njaa. Mama ameniita na kuniambia zile pesa nilikuahidi kwamba nitakupa, kwa bahati nzuri nimezipata, lakini mipango yetu itakwenda tofauti kidogo, kwa sababu ndo kuna mambo yameingiliana hapa kati. Nilitamani sana nikutimizie yale yote ambayo ulikuwa unahitaji, lakini mke wangu utanisamehe sana. Nyumbani kuna matatizo makubwa sana, na itanibidi mimi kama mimi nisimame kama baba, nisimame kama kichwa cha familia. Nitakupa hizo pesa, lakini zitakuwa kidogo tofauti na vile ambavyo nimepanga. Na sijafanya hivi kwa kupenda, ni Mungu tayari ameshapanga iwe hivi. Nakuomba sana mke wangu, likubali hili. Najua nimekuahidi, lakini naomba unisamehe, mambo yameingiliana na ile ni familia yangu. Naomba ukubali tafadhali.
Wewe una akili? Na kama unazo umo kichwani zafanya kazi sawa sawa? Sikiliza. Mimi mwenyewe nina familia. Na mama, na baba, na ndugu. Lakini hata siku moja sijakuona hapo kukaa kitako ukaizungumzia familia yangu. Wewe ndendako ukirudi ni wewe na matatizo ya kwenu. Wewe na matatizo ya familia yazo. Ni wewe tu mwenye matatizo. Wizi wote hawana. Sasa sikiliza. Tukisema tukae kitako tuyachukue matatizo tuyalete kama hivi, hakuna atakayekaa kwa amani. Nitakacho unipe pesa tena iingie mkononi kama tulivyoahidiana kwa wakati. Habari za kuniletea longolongo za matatizo ya kwenu mie hapa sizitaki. Wanisikia eh? Haiwezekani. Mie napoteza muda wangu na kaana kupikia majungu si moja wala si mawili, kifua cha niruka damu kwa kupikia wewe mtu mmoja. Halafu leo unaambia oh, sijui babaka anaondoka. Babaka anaondoka? Kwani yule si mtu nzima? Aliyemtuma aondoke ni nani? Aliyemwambia asikae kitako akashughulikia familia yake ni nani? Wewe saizi una kwako na familia yayo. Na yeye ana kwake na familia yake, akae kitako ahudumie familia yake. Masuala hayo mie siyataki. Halafu wewe una bora mamako kuliko mie? Wewe una bora yeye kuliko mie? Sasa viwili vyachagulika. Kimoja hakichaguliki, lakini viwili vyachagulika. Nitakacho uchague kimoja kati yangu au familia yayo. Wanisikia eh? Narudia tena kwa msisitizo, uchague kati yangu mie au huyo mama yako akutie kiburi. Maana una saizi una kiburi sana, kushaota mapembe. Mimi najua wanita huko wajaniambia jambo la maana. Wanaambia mke wangu saizi pesa nishazipata hizi hapa, chukua ukafanye maandalizi. Wanaletea habari za familia. Wanaletea habari za matatizo. Matatizo yajua we. Eh? Halafu wenye matatizo wasemeje kama wao na matatizo? Nitakacho pesa. Pesa ndio niitakayo mie hapa. Hizo habari za longolongo nyingine mimi sizitaki.
Yaani shehe, nashindwa kabisa kumuelewa mke wangu. Yaani hata sijui kwa nini amebadilika kiasi hiki. Yaani anafikia hatua ananiambia kati ya mimi na mama yako utachagua nani bora. Awali hakuwa hivi. Naumia sana shehe. Nashindwa hata sijui nifanye kitu gani. Familia yangu kule na inateseka kwa njaa, na huku naye ananiambia maneno mazito kama hayo. Hivi samahani shehe wangu, kati ya mama na mke nani mwenye daraja kubwa?
Lakini mimi naomba nikuulize hapo, haumkumkosea lakini huyu mwanamke,
Sikumbuki kama kuna jambo baya lolote ambalo niliwahi kumfanyia, ila nakumbuka mara ya mwisho nilimwahidi kwamba kuna pesa naisikilizia, mipango yangu ikitimia na nitampa pesa. Lakini pia nilimwambia kwamba nitampa pesa kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu ya Eid, lakini pia nitamtengea kiasi kidogo mama pia naye nimpe mahitaji yake. Si unajua pale nyumbani jinsi palivyo sasa. Kwa hiyo baada ya kumwambia hivyo tu basi kila kitu kimeharibika.
pole sana kwa mtihani ambao umekukuta, pole sana.
Asante.
Na hili jambo si kwako wewe tu, imekuwa kama maradhi katika jamii, si unanifahamu eh? Yaani hii mitihani ya wake na wakwe zao, bimaana mke kuanza mitihani kwa ajili ya mamake ambaye tuseme mamake mkwe, si kwako, familia nyingi inatokea, imekuwa kama fashion sasa hivi, si unanifahamu eh? Daraja la mke na mama ni vitu viwili tofauti. Mke ana daraja lake na mama pia ana daraja lake. Mungu anaelezea daraja la mama katika Qur'ani, anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana.
Anasema amehukumu Mola wako asiabudiwe mtu yoyote yule, baada ya kuabudiwa asiabudiwe yoyote yule isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii haina useme labda kwa Muislamu tu, kwa yoyote yule asiabudiwe yoyote isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu, kinachofuata wabilwalidaini ihsana, wazazi wawili wafanyie wema. Si unanifahamu eh? Ummuka sababu wujudika, mama yako ndio sababu ya kupatikana kwako. Taibata kafi wiladatika, umenyonya maziwa yake. Mama ndio nuru ya dunia, mama ndio mwangaza wa maisha. Si unanifahamu? Hawezi kuwa daraja lake sawa na mke. Hili ni tatizo ambalo lipo katika jamii. Wake wengi wakishaolewa wanakuwa hawana mapenzi tena na mama zao wakwe, mapenzi yake yako kwa mume tu, lakini daraja la mke haliwezi likafikia daraja la mama. Mama yeye ndio nuru. Mtume anasema aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo ziko chini ya nyayo za kina mama. Umeona? Kwa hivyo fanya utakavyofanya, lakini pepo yako unaitembelea. Haya, vipi ukimfanyia ubaya hapo utakuwa na pepo tena Sheikh? Kwa hiyo hapa unatakiwa utumie hekima. Haya matatizo yapo katika jamii mengi. Mwanamke anakupenda wewe, hampendi mama yako mzazi. Hatuzungumzi labda kwa kufarakanisha, lakini haya yapo. Sasa bila mama wewe ungepatikana, angekufahamu? Ndio katika kile kisa cha Isra wal Miraji, sawa, wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko na mwalimu wake Jibrilu alayhi salatu wassalam, wametoka katika ile safari ya Isra, wamefika mpaka katika mbingu ya saba. Jibrilu anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa ndio mwisho wangu, siwezi kuendelea tena na safari. We Bwana Mtume endelea. Wakati Mtume sasa anaendelea katika safari yake, anasema sami'tu ila Isra ila alhaqi, nilisikia katika ule usiku wa Isra uliokuwa wa kweli, yakulu kukisemwa, ya Muhammadi, ewe Muhammadi, murru ummatika, uamrishe umma wako, an yukrimu thalatha, uwafanyie wema watu watatu. Murru ni fi'lu amri, tumesoma nahau, mimi na wewe umesahau,
Nakumbuka shehe.
nikusomesha nahau, nakumbuka. Kwa hiyo ni kitendo cha lazima, si khiari. Kwa hiyo pale kuwafanyia wema watu watatu ni kitendo cha lazima. Mtu wa kwanza alwalidu, wazazi wawili. Kwa hivyo hii ni shida iliyopo katika jamii kwa sasa, sio wewe tu.
Nakuelewa shehe wangu. Sawa, nimekufahamu. Na je, unanishauri nini katika hili?
Namna ya kusolve hilo jambo ni kutumia hekima. Unaweza ukafuata familia yako, bimaana ukaenda kumwomba mama, mama, nataka uje ujumuike na sisi katika iftari. Umeelewa eh? Nataka uje ujumuike na sisi katika iftari, tuwe pamoja mpaka Ramadhani itakapoisha, kwa sababu kufanya hivyo ni kheri kwako na kwa mke pia. Ila kuna kitu nilisahau, kitu kimoja tu, si unaweza kukumbusha au una haraka sana?
Hapana, nikumbushe tu.
Kuna nuksi inayopatikana kutokana na kutokuwafanyia wema wazazi. Yaani kuto kumfanyia wema mzazi, hiyo nuksi hata ukatafuta watu wakakusomea kisomo wakaja masharifu na mawalii, kama humfanyii wema mzazi wako, utatafuta riziki kila siku, utapata mitihani. Utasema umerogwa, kumbe hujarogwa, umeshindwa kuwafanyia wema wazazi wako. Chukua hilo, zingatia.
Basi sawa shehe, nimekuelewa na nitajitahidi kadri niwezavyo kufuata mwongozo wako ili kuona pia nisiharibu nyumbani wala nisiharibu kwenye familia, kwa sababu unajua kote ni muhimu, mama muhimu na mke naye pia muhimu. Nitajitahidi kufuata ushauri wako na naamini Mwenyezi Mungu inshallah atanisaidia.
Allahumma amin, tuko pamoja.
Asante sana shehe wangu.
Haya, asante sana.
Shukran.
Basi inshallah, shukrani.
Shukran sana.